Yes, hujambo na karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media. Karibu sana tuendelee kujuzana zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Na leo nimekuandalia jambo kubwa kabisa ambalo linahusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama tunavyojua hivi sasa timu zinaendelea kutafuta wachezaji ambao watahakikisha kwamba wanaboresha vikosi vyao kuelekea mashindano ambayo tunajua yanakuwa yakifanyika. Hapa tunazungumzia mashindano ya CAF Champions League, lakini pia bila kusahau mashindano ya CAF Confederation Cup. Na msimu huu wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa akipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa sana kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Orlando Pirates Maharamia kutokea pale nchini Afrika Kusini. Na mimi na taarifa nzima kuhusiana na mchezaji huyo ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini cha msingi kwamba unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusitu kwamba bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo zaidi. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kunako kambi hii ya Mlacha Media ama kambi hii ya kimichezo. Na kama nilivyokuambia hapa tunamzungumzia Motorcycle Machine from Congolese Karim Kiekie Kimvuidi, moja kati ya mafundi waliowahi kutajwa kwenye ripoti ya Didier Gomes da Rosa mwaka 2021. Kama tunavyojua, miongoni mwa makocha ambao pia waliweza kufanya vizuri kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huwezi kuacha kumtaja Didier Gomes da Rosa ambaye hivi sasa ametimkia kule kunako klabu ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Na miongoni mwa wachezaji ambao pia kocha huyu wakati anaitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alimhitaji mchezaji huyu ambaye anakipiga kunako klabu ya Orlando Pirates. Hapa tunamzungumzia Karim Kiekie Kimvuidi. Na ni yule kijana aliyekuwa anakipiga pale DC Motema Pembe, Karim Kimvuidi Kiekie. Na Simba walishindwa kuinasa saini ya kiungo huyo wa kandanda, akatua kwa matajiri pale Orlando Pirates pale mitaa ya Soweto. Na Karim Kimvuidi Kiekie kiungo mnyumbulifu, anacheza defensive and offensive midfielder. Huyu ni kiraka, unaweza kumuita hivyo, ni kiraka cha mpira. Anacheza hadi winga ya kushoto na kulia. Ndiye anatajwa kuwa mrithi wa Fabrice Luamba Ngoma, raia huyu kutokea pale DRC Congo. Na hili ndilo jina linalopendekezwa na head of scout wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na pia huyu ndiye mchezaji sahihi anayetajwa kuchukua mikoba ya Fabrice Luamba Ngoma. Na wanasema kwamba project ya wekundu wa Msimbazi Simba ni project inayohitaji zaidi vijana. Hii ndio sababu inayompa nafasi ndogo sana Fabrice Luamba Ngoma kusalia mitaa ya Msimbazi. Na Simba walijaribu kuwasiliana na Orlando Pirates kama wanaweza kuwapa mchezaji huyu kwa mkopo ili aweze kuwatumikia dirisha dogo, lakini Orlando Pirates walikaza ama waligoma kumtoa ama kumwachia fundi huyu wa kabumbu. Lakini mpaka hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba bado wanaweka nguvu kumpata mchezaji huyu ambaye anajulikana kama Karim Kimvuidi Kiekie, bonge moja la midfielder, mtazamaji wa Mlacha Media. Lakini cha msingi kama nilivyokuambia mwanzo, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini pia una nafasi ya kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale mjini X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine.